Rubaba TV.
Kama ushawahi kusikia mganga mfawidhi, ndio sisi sasa. Wamefanya na D-Voice huko. Haunielewi? Si mna D moja, D-Voice, hauwezi ukaelewa. Hivi wachawi wanakuwa warefu kweli? Wewe kabila gani? Msukuma. Msukuma msukule mule mule sio mbali. Ah, mganga shombe shombe. Mwenzako hapo Kinondoni huko analelewa au unalogaloga huko. Cheki masharubu. Unajua masharubu dada yake anaitwa nani? Masharafu. Mdogo wa mwisho unamjua? Mashabiki. Kama kaa. Wewe unaogopa kuwa free. Wewe kabila gani?
Makonde.
Ah. Alinajili show aendani sawa na Makonde. Si unajua ngoja tuishie hapo hapo. Sema Tawile. Sema Tawile. Hii ndio asili yetu sasa. Mkiwa mnasema oh, msifuatilie mambo ya wazungu sijui turudi nyumbani, ndio huku. Mtaweza? Mtapaweza? Huku ndio kwetu. Mimi natokea Ukerewe. Ukerewe nini? Wakondia? Ah, wa nyumbani. Wa nyumbani. Sisi wachawi sana. Mimi binafsi na mjomba wangu mchawi afu jambazi at the same time. Huwezi jua nini kitawaki, unajua eh? Umepiga imegoma, kuna muda inabidi uchukue hatua za kisheria. Huwezi jua nini kitafanya kazi. Ila nashukuru Mungu. Ya tumeingiliana nani, system za uongozi zimeingiliana, ila tunamshukuru Mungu pia. Namshukuru Mungu, wachawi wengi hawajasoma. Wengi elimu Wajina. Wakondia. Wa nyumbani. Tushukuru Mungu wachawi wengi hawajasoma. Kwa sababu tungekuwa na wachawi wasomi, matatizo yangejidabo. Hivi imagine mchawi ameingia ndani kwako pia. Kucheki mezani anaona mtihani wa mwanao 1 ya 100. Asa bidi achukue majukumu kama mzazi sasa kwamba hapana. Anaenda chumbani kwa wazazi. Baba nani? Amka, hii sio kawaida hii. Wewe ni mchawi, achana na masuala ya uchawi, uzalendo kwanza. Kwa nini 1 ya 100 hesabu? Mtoto 7 mara 70 ameandika kusamehe watu, ndio nini? Ila hizi ndio asili zetu. Kiukweli wa Tanzania tunapoteza kidogo, slowly tunapoteza uasili wetu. Unajua katika kila nyanja. Tukianza kwenye muziki. Unajua muziki wa zamani ulikuwa na tafsida sana, unajua eh?
Mtu anaongea kitu unajua unahisi ila hujui exactly anaongelea nini. Mtu anakuambia najuta ni tunda langu ni lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanikosha. Unasema chungwa tena mwendo na mbona sielewi? Eh? Nachoka kabisa. Chungwa alishawahi kumchosha mtu kweli? Kwa huelewi nini hasa kinaongelewa. Sasa hivi direct kwenye point. Leo nakutoa toto na kutoa out uje kwangu. Out gani ya kuingia ndani? Hiyo in au out? Hiyo tuseme tu kweli. Hiyo ni in. Nyimbo za zamani ukikuta nyimbo ya story ni story kweli. Mtu anaelezea mpaka unapata picha halisi. Lubumbashi moja hiyo. Hatari sana. Hawa wazee wa nani malori ya mikoani, yeye nchi za nje. Yeye kwa watoto 53 si 70, jambo la kawaida kabisa. Nyimbo za sasa hivi unakuta mtu anaelezea story, unapata picha kabisa. Cheki Feruzi. Feruzi anakuambia saa 7 juu ya alama, saa nikiitazama. Unasema ilikuwa saa 7 jua la utosi. Saa alimtazama. Nimeshachana na Jaki, sasa nampata Salama. Unasema saa 7 yote mademu wawili tayari. Saa 12 na appointment ya mademu wawili, achana na lili ambaye tutakutana saa 2. Yeye unasikiza ngoma mpaka unasema huyo mjinga alistahili ile ngoma. Hata elimu ya zamani ilikuwa kidogo strong. Elimu ilikuwa ina base kwenye mafunzo kwa vitendo, ujamaa na kujitegemea. Sasa hivi maisha yenyewe yatakuforce utafute jamaa zako ili wategemee automatically. Haufundishi ujamaa wala kujitegemea automatically. Ila sisi ni watu wa muhimu sana. Hii cabinet tunayo, hii ndo cabinet ya ufundi tunaita, kamati ya ufundi sisi. Haujiulizi kwa nini Yanga msimu wa tatu mfululizo tatu FA League, FA League, FA League. Unadhani nini nini kwa mbili mbili kwa mbili mbili imeisha. Mpo wafuatiliaji wa mpira huko? Mpira bwana, bora uangalie live kwenye uwanja hivi au kwenye TV. Unajua kwenye redio mieyusho, unajua eh? Kwenye redio watangazaji wale. Tupate wadhamini kidogo. Baraka hizo. Au nikupe na Prince kabisa. Igwe. Tupo sawa, tupo sawa. Watangazaji wa mpira kwenye redio. Unajua kuna muda unaweza ukadhani wanaongelea misosi yani. Kwa sababu unasikia Bakari Nondo Mwamnyeto. Anapewa chakula anakataa. Ana njaa au? Anachukua Clatous Chota Chama, anaiweka inakula nguzo. Anaiweka tena lakini inakuwa mboga kwa Djigui Diarra. Hii misosi au nini? Yaani kiasi kwamba mzungu akiwepo karibu ikabidi umuelezee, umtafsirie. Aisee ni mieyusho. Zile mboga nilizozisema zile. Ilikuwaje? Yeah. Yaani ukiambiwa umtafsirie mzungu alichokisema yule mtangazaji. So there is a player called defender called Bakari Nondo Mwam Master that. Master that. So he was given food. And then he said no. And then Chama took the ball. He hit the ball. But the ball ate the crossbar. And then he came back. Chama hit the ball again. But the ball was vegetable to Djigui Diarra. Yaani unamaliza pale mzungu ana hema na wewe una hema wote.
Ukisikiliza wadhamini, ukisikiliza wadhamini see. Wow, vijana real estate. Okay. I say. Nyie mnahusika kwenye uchawi tu. Kiongozi wenu mipaka kidogo, si unajua? Nakubali sana. See. Naomba nisiongee chochote hapa. Ya, tulikuwa wapi? Ya, sasa kuna muda mtangazaji wa mpira wa redio yule. Unajua utotoni tumefundishwa usifanye mchezo mbaya. Sio vizuri. Ila kwenye mpira unasikiliza wanasema Bakari Nondo Mwamnyeto anamchezea vibaya. Aisha Manula. Yeye hajamchezea tu. Kamchezea vibaya. Unasema nini hiki? Pale pale alipochezea vibaya Kabwili kipindi cha kwanza unasema haya. Namna gani? Kwa hiyo inakuwa mieyusho. Mieyusho. Ila mpira bwana, watu wanasemaga wachezaji wanapata tabu sana. Hivi mshawahi kumwaza refa? Refari. Marefari wanateseka. Kwa sababu wachezaji wanafuata mpira. Ila refa anafuata move, anafuata wachezaji wenye mpira. Unajua kuna mtu anaweza kufanya mieyusho tu, refa yuko wapi? Katikati, piga kwa yao yao kule. Mashine kwa yao yao. Akienda kule, oya, mtafute Mzize. Ndio maana kuna muda marefa na mind katikati, penalty. Wanachoka marefa. Ila kuna mnachanganyaga hapa. Ila kuna sio kila kazi ya kufanya kila mtu. Kama kazi ya urefari. Mkulia hawezi kufanya kazi ya urefari, tuseme tu ukweli. Tuseme tu ukweli. Unajua mpaka Mkulia aone kweli hii ni rafu. Aisee, damu imemwagika kitambo sana. Rafu za nyanyuka mraacha mama. Mkulia.